Dada Mena, mimi nataka usiogope kuhusiana na kitu chochote. Nitampa mtu wa deko na atafanya vitu ambavyo vitakuwa ni vitu vizuri. Nataka birthday ya Richard iwe ni birthday nzuri. Unajua itakuwa ni kumbukumbu kwake na atafurahia sana kuweza kupata birthday ya namna hii. Dada Mena, najua kwamba nyinyi kama familia mmemwandalia kitu chochote kizuri, lakini ngoja nikwambie, tuunganishe nguvu tuweze kumwandalia Richard kitu cha kupendeza kweli. Tena atafurahi kutuona sote, marafiki zake, ndugu zake, dada yake, baba yake, bibi yake. Najua hao ndio watu muhimu sana kwa Richard. Tafadhali, najua kwamba yawezekana labda nimewaingilia katika mambo yenu, lakini mimi ni rafiki yake Richard, na unavyojua ni girlfriend wake wa muda mrefu sana, na unanijua vizuri. Singependa kabisa hii shughuli iweze kututia aibu. Napenda kitu Lara, unajua mdogo wangu sasa hivi amebadilika sana, na wakati mwingine ananipa changamoto kuweza kutambua hata ni kitu gani ambacho anataka. Sio kwamba naogopa, lakini nawaza, je, Richard atakuwa amefurahishwa na jambo hili? Atakuwa kweli ametaka kutuona sote? Kwa sababu yawezekana Richard labda amepanga kitu kingine. Na je, tutamfanyaje aje kwenye hiyo shughuli? Unajua kwamba Richard hapendi kuhudhuria shughuli sasa hasa za familia. Nani ambaye atamwalika kwenye hiyo shughuli? Lara, tusije tukakuta kwamba tuna twanga maji kwenye kinu na mwishowe tumepoteza muda wa bure tu. Richard unamjua vizuri, mambo yake huenda vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo mi naona ni vyema tukaongea naye, sio kwamba na wasiwasi na kwamba hautofanya vizuri, no. Najua kwamba utafanya vizuri, lakini Richard atakubali mpenzi wangu? Mimi sidhani kama atakataa dada Mena, sidhani kama atakataa. Kitu ninachomwandalia ni kizuri, ni kitu cha mwaka. Na kwa kweli Richard, kwa jinsi ambavyo ninavyompenda na mheshimu na kumtunza pia, atakubali tu. Unajua mimi nikimwambia kitu chochote, kwa kweli dada Mena akatai, huwa anafuata kama mimi ninavyotaka. Kwa hiyo nitamwambia kwamba kuna kitu kidogo ambacho tumekuandalia kama marafiki, tungependa uweze kuja, halafu tunawaalika watu wote waweze kuwepo pale. Boom! Utaona namna gani ambavyo Richard atafurahi. Oh, itakuwa ni siku nzuri ya kupendeza, wala usiwe na wasiwasi. Bado hata kama Richard amekuwa mtu mzima, vile anavyovipenda bado ataendelea kuvipenda, kwa sababu kinachobadilika ni umri tu, lakini mapenzi na kitu hakibadiliki. Kwa hiyo usijali dada yangu, kwa kweli usijali kabisa, na kuhakikishia hilo. Natumaini kama itakuwa hivyo, kwa sababu ikienda kinyume itakuwa ni siku mbaya sana kwa Richard. Tutakuwa badala ya kumweka karibu, tumemsogeza mbali. Nilitaka hii siku iwe ni siku ya mapatanisho kati ya Richard na baba yake. Kama girlfriend wake nadhani atakuwa ameshakwambia hana mahusiano mazuri na baba. Kwa hiyo nilidhani labda yaweze kuwa ni siku nzuri kwa baba na mtoto wake kuweza kukaa na kuzungumza na kuweza kusolve yale matatizo yao ambayo wako nayo. Kwa hiyo Lara, chochote unachokifanya kiwe ni kumbukumbu kwa Richard. I hope kwamba atafurahia kwa sababu wewe ndo umekuja na wazo hilo. Sisi tulitaka tumuite nyumbani, tupike chakula and then tule kama familia na tukate keki kwa pamoja. Lakini maadamu umesema hilo, ngoja nikaongee na baba, nione baba atasemaje and then nitakupa jibu jioni, uendelee ama la. Sawa sawa, lakini angalia isichukue sana muda mrefu, kwa sababu majibu ni lazima yapatikane ili tujue namna gani ya kuweza kuweka hizo plani zote ziwe vizuri. Sawa mdogo wangu, usijali, nitafanya hivyo.
Alo, unabweka nini aisee kama mbuzi? Nini unaitaita? Nimeshakwambia kaa hapo. Bado sijapewa mikakati ya nini nifanye na wewe. Unajua huyu anayenizingua ni huyu rafiki yako. Kama angekuwa ameshamalizana na mimi, wala nisingekuwepo hapa. Alafu sikiliza binti, unavyoendelea kupiga kelele, unanifanya niendelee kuwaza vibaya zaidi. Umesikia wewe? Sio unaingilia maisha ya watu, unaharibu haribu maisha ya watu alafu unafikiria kwamba utatoka hapa salama. Yule rafiki yako usivyomjua ni kwamba ana roho mbaya kupita maelezo na hataki kitu chochote kutoka kwako, anataka tu kifo. Kwa hiyo wewe nikwambie tu, hata kama unacheleweshwa, lakini kifo kiko pale pale. Na hao ndugu zako unayosema kwamba watakutafuta, Sioni kama watakutafuta tena, kwa sababu watakuwa washakata tamaa. Huku hakuna mtu anayekujua, ni mbali sana, ni kwenye mashimo makubwa ambayo hata mimi mwenyewe kwa akili zangu nisingeweza kufika. Umeelewa wewe?
Kaka tafadhali, mimi ni kama mdogo wako, unaniachaje niweze kuteseka katika haya mapango? Tafadhali nakuomba kaka, nikifika nyumbani nitakupatia pesa ambazo unataka. Nitajitahidi. Baba yangu atakuwa ametoka Ulaya na kisha atakuwa amekuja. Huyu msichana ni mnyama na anapenda kutumia watu. Kaka tafadhali, naomba unisikilize, nifikirie, nitoe katika hizi shida. Kiukweli nataka nitoke hapa, na kiukweli mimi siko tayari kabisa kuweza kuumia hapa. Nisaidie kaka yangu, nisaidie tafadhali, nisaidie. Mimi sio mtu mbaya, ni basi tu nilikuwa natetea wanyonge. Kama wewe kaka ni maskini, na ndio maana unafanya mambo yote haya. Ingekuwa ni dada yako kweli ungekubali kufanya haya?
Sasa unafikiria kwamba mdogo wangu angekwepo hapa kweli? Aisee, usinichanganye. Mimi ninachotaka ni pesa. Pesa pekee ndio ambayo itanitoa hapa. We kama una mkwanja, mi sina mbambamba wala sina kitu chochote hapa. Mbona nakutoa tu kiroho safi, lakini huna chochote, unakaa hapa tu unabweka unabweka. Wazazi wako wanatoka Marekani, hiyo Marekani ya wapi? Halafu hizo pesa zangu nani atalipa? Wewe unajua huyu ananilipa shilingi ngapi? Panda dau nikutoe hapa. Unafikiri kwamba huyu anaweza kanichanganya mimi akili? Mi ni muhuni wa mjini, ninachotaka ni pesa tu, na mtu yoyote anayenipa pesa huwa siangalii. Ngoja nikwambie, nimejitolea maisha yangu, naweza nikafa muda wowote na wala hata sijali. Umesikia wewe? Usifikiri hapa eti ukijilizaliza ukijitia huruma sana kwamba eti ndo kwamba nitakuwa najali sijui nini nini. Maisha yako yote siwezi kufanya kitu kama hicho. Wewe unijui vizuri mimi wewe. Ah.
Nisaidie kaka, sikiliza nikwambie. Ni kweli, ni kweli siwezi kuwa mdogo wako, lakini nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako. Kiukweli naona kabisa hakuna mtu atakayenisaidia kakaangu. Usiniache nikaishi kwa shida, usiniache nikateseka, usiniache hali yangu ikawa ngumu. Nisaidie. Lara sio mtu mzuri, polisi watakuwa wananitafuta. Eti mbona sijamwona Lara huku chuoni? Kaenda wapi? Manake leo anaikakaa nyingi kama kitu gani? Au kisa hajamwona Richard? Ah, mi nishavua maguo jamani. Huyo Richard hata mimi mwenyewe nilikuwa nampenda. Mkaka kakaa vizuri, ananukia vizuri, msafi, hakuna mwanamke anayependa mwanaume mchafu. Richard anavutia bwana. Lakini sasa huyu Richard atatuua wengi. Mimi naona kwanza nikae pembeni. Mara huku mwanamke kamnywa sumu, mara huku mwanamke sijui kamfanyaje, mara Lara ndo kutwa kucha. Mwambie asije akapoteza muda wake, anakaa anakimbizana na Richard. Kumbe mwenzake naye ana mtu wake. Hapo sasa itakuwepo shughuli. Maanake mimi sielewi elewi tena jamani. Kichwa kimechanganyikiwa jamani. Nikikaa ndugu yangu nawaza nawaza naona mbona kama sielewi? Mbona kama nabaki mwenyewe? Mbona mambo yanakuwa mtanange mtanange jamani? Chuo kinaekaeka hiki hatari. Nakwambia chuo kina mambo hiki.
Ha? Na wewe tena ulikuwa unamtaka Richard? Jamani, mtamuua huyo kijana wa watu. Yaani watu wote hapa chuoni kweli mnamkimbilia Richard? Ah. Halafu angalia na mtu aliyekuja kumchukua huyo Richard. Ni yule msichana ambaye alikuwa anaonekana hawezi kitu chochote, ambaye alikuwa anaonekana sio tishio, lakini amekuja kuwatishia nyinyi nyote. Huyo Lara mimi sijamtia machoni. Ni birthday ya Richard. Najua atakuwa anahangaika kuiandaa. Na amesema kwamba kesho tusikose katika party. Sasa ndugu yangu, nimeshakupa. Kama unajua la kufanya unafanya vilivyo sahihi.
Kwani hujaalikwa ama hujaingia kwenye grupu? Manake tusikute tu tumekaa hapa Maya, unaniuliza maswali kumbe unanipima. Ni hivyo. Lara anaandaa party ya Richard. Big part for 2023. Nadhani itakuwa hivyo.
Ha! Jamani, ndio muda wangu hapa wa kupeleka magifti, mazawadi. Maya anatoka pale jamani kama mtoto wa kibopa, bosi mkubwa. Eh? Na achaje kushirikishwa jambo kama hili? Lara anafikiri sherehe inafanyika mwenyewe. Lazima tuwepo watu. Ah jamani, sijui jamani nitavaa nguo gani kwanza hiyo kesho. Nataka niwake, nataka nipambike, nataka nionekane mimi tu kwenye shughuli nzima. Jamani mimi tu. Nikagalegale pale. Jamani nitoke na marembo, nitoke na mapambo, wanione vizuri. Ha? Nilikuwa sijui mwe. Jamani, hatari, hatari, tena hatari na nusu. Shughuli mbona itakuwa pambe? Tena sio kidogo. Pambe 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 kweli kweli, pambe zaidi ya pambe. Ah, itabamba. Hatari.
Haya Miss Pambe, ngoja mimi niwaache muendelee kujiandaa vizuri. Nione kesho kutakuwa na drama. Nataka nijue huyo Richard amchagua nani? Ni nani ambaye anamweka ubavuni mwake? He, kama namuona Lara, kama namuona Tanya, namuona Michelle. Najiona Michelle pale nikiwa nimekaa natizama namna ambavyo mambo yanavyoenda mzobe mzobe. Maya, angalia sana, usije ukalia mpaka kamasi la mwisho. Hii ndo Januari tu tunaianza. Dada, kuwa makini, nenda taratibu. Familia yake yote itakuwa pale, msiende mkatie aibu. Manake huyu wangu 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 wangu, mwisho mchane kaka wa watu. Jamani, hamjaona wanaume wengine zaidi ya Richard? Richard pekee ndo mliyemuona? Hata Raki mnayeshinda naye mnamuona kama mwanamke mwenzenu? Ah, jamani.
Raki? Nani wa kutoka na Raki? Mwanaume mshamba yule, hajui kuvaa wala hata apendezi. Mwili haumpendezi. Namtaka huyo mtoto wa mama mkwe. Nimuonyeshe jinsi mapenzi yalipozaliwa Tanga huko. Nimuonyeshe mahabat. Nimuonyeshe namna gani ambavyo Maya napenda. Na nikipenda najali. Na nikijali jamani nadeka.
Basi makubwa. He. Mwalimu, umeniita. Sidhani kama tutakuwa tunaongelea vitu vile vile. Na kama unafikiri kwamba nimeenda katika bodi, niende nikakusilibe ili ufukuzwe chuo, hapana. Nimechukulia ni kama changamoto ambayo inaweza kutokea muda na wakati wowote. Lakini siri unayo wewe mwenyewe mwalimu, kwamba ni watu wangapi ambao umewakwamisha kimasomo. Hivi mwalimu, nikuulize swali. Unawezaje kufanya jambo kama hilo? Najua kwamba Lara ana nguvu kubwa na pesa nyingi ya kuweza kumlaghai mtu yoyote yule akafanya kitu chochote kile. Lakini wewe ni mwalimu, ulihitajika umsome zaidi kwa sababu umesoma saikolojia. Mwalimu, jambo lililotaka kulifanya sio jambo zuri na halikupaswa lifanyike kama ulivyotaka kufanya. Sio vizuri kabisa. Na wakati mwingine mnaharibu maisha ya watu bila nyinyi wenyewe kujua kwamba mnaharibu maisha ya watu.
Hapana, sijakuita hapa kwa ajili ya kuweza kusema hayo. Kiukweli, nimekuita nije nikushukuru kwa kuweza kunitetea na wakaweza kukusikiliza. Ujui ni kwa kiasi gani ambacho umenifanyia wema wa hali ya juu. Ningewezaje mimi? Frenki, nilikuwa najiona kabisa nikiwa nafukuzwa hapa chuoni kutokana na yale yaliyotokea. Na kuahidi, I promise you, hakitotokea kitu kama hicho hata mara moja. Tanya, wewe ni msichana ambaye ni mstaarabu, umelelewa na mama yako amefanya kazi ya ziada kuweza kukulea. Umeniokolea maisha yangu mimi na familia yangu, kwa sababu kama ningelifukuzwa hapa, familia yangu ingeshindwa kuishi vizuri. Ningekuwa nimeikosea familia yangu, lakini umenipa nafasi nyingine. Kiukweli nakushukuru na nakushukuru sana. Na kwa kweli Mungu ni mkuu.
Mwalimu Frank, sio kwamba nimekuonea huruma na sio kwamba nimelelewa. Ningeweza kufanya chochote kile, lakini nimemfikiria mwanao anayeumwa, nikaona siwezi kukatisha uhai wake. Singeweza kubeba hilo jeraha.
Na singeweza kutembea na hilo jeraha. Ndio maana sikuweza kufanya chochote. Mwalimu Frenki, unatakiwa ugundue kwamba vitu unavyovifanya sio vitu vizuri, na kiukweli unawaumiza watu wengi bila wewe mwenyewe kujua. Ni kweli, yawezekana labda ulipatiwa pesa nyingi na nzuri na Lara, lakini wewe ni mwalimu. Ungeweza kutafuta namna yoyote ile ya kukataa. Ungeweza kutafuta namna yoyote ile ya kuweza kutatua matatizo yako. Na pia nimefanya hayo kwa sababu ya mke wako. Hana hatia katika hili. Lakini pindi utakaporejea tena, nitasimama katika bodi na mimi mwenyewe ndio ambaye nitazungumza.
Nimekuelewa, nimekuelewa vizuri na kuahidi hakuna kitu kama hicho tena utawahi kukisikia hapa chuoni. Nimejifunza kutokana na yale yote yaliyotokea, na kwa kweli nimejifunza ni namna gani ya kuweza kuheshimu kila kitu ninachokiona. Kazi yangu ni kweli ni muhimu sana kuliko hata hivi vipesa ambavyo ninavyopewa. Najua vinanisaidia kwa sasa kwa kijana wangu, lakini bado sikupaswa kufanya hivyo. Ningeweza nikatumia njia nzuri zaidi, nikaweza kupata chochote, lakini sio njia niliyotumia. Kwa kweli ni njia ambayo sio njia sahihi. Na kuelewa kabisa Tanya. Nikirudia tena, nenda kasimame katika bodi, waeleze maovu yangu yote, na mimi nitakuwa tu sawa. Nisamehe binti yangu kwa kuweza kukukwamisha yale na kukusababishia uchungu kwa kile kipindi. Samahani sana binti yangu.
Nimeshakusamehe tayari. Na uwe na amani.
Huyu rafiki yako kwa sasa simtaki tena hapa. Naona hataki kufanya kazi. Ameona shule ndo muhimu. Anaweza kakimbia muda na wakati wote ule anaoutaka, si ndio? Hii kazi sio muhimu kwake. Kwa hiyo akija utamwambia achukue kila kilichokuwa chake na aweze kuondoka, kwa sababu wewe ndo huwa unamfichia fichia visiri vyake. Sasa mimi nimesema sitaki kumuona hapa.
Hivi we mama, kwani una matatizo gani na Tanya, mke mwenzio yule? Eti sikiliza nikwambie Dorcas, wewe ni bosi wetu ndio, na sijakataa hilo kwamba umepewa dhamana hapa, lakini sio dhamana ya kutunyanyasa, sio dhamana ya kutunyanyasa hata kidogo. Tanya anafanya majukumu yake, anajitahidi sana kuyafanya, lakini kila anachokifanya wewe unaona kama hajafanya chochote kile. Kila anachokifanya wewe kama unakifumbia macho hivi. Ukimfukuza Tanya, naenda kwa mumeo. Unanijua vizuri. Jana ulikuwa na nani? Ulikuwa na nani mule? Utajua ujui. Video na picha zote ninazo. Sasa kwa taarifa yako Bi Kikongwe, weka ngwe. Na mimi nalia we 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 we. Tutaona ambulensi ya nani itaitika zaidi kama haitopata ajali ya kwako. Taarifa nishakupa, uamue kumeza, uamue kutema. Na mimi hapa siondoki na Tanya aondoki. Nitahakikisha hilo. Ataondoka pindi anapotaka yeye, sio wewe.